Kizuizi kabla ya shetani, kizuizi cha kwanza ni vile ambavyo wewe ndani yako unafikiri, vile ambavyo wewe ndani yako unaona, vile ambavyo wewe ndani yako unawaza. Biblia imeshasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Manake vile unavyojiona ndani, huo ndo mpaka wa matokeo katika maisha yako ya mwilini.
Amen.
Kwa kama ndani kuna unyonge, manake maisha yako ya nje yatajawa na aina ya maisha ambayo yamebeba unyonge, kwa sababu ndani tayari kuna mpaka wa ufahamu. Manake sasa hivi tunachoshughulika nacho kabla ya shetani, tunaangalia mpaka wa ufahamu, namna ambavyo unaweza ukatenda kazi na ukasababisha mtu anayestahili asipate kile anachokistahili. Sasa ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5, utaona Biblia inasema maana silaha za vita vyetu si za mwili. Sema maana silaha za vita vyetu, silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kuangusha ngome.
Maana silaha za vita vyetu, silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha Hata kuangusha
Anasema zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome.
ngome.
Hizi ngome maana yake ni vikwazo, maana yake ni mipaka. Anasema sasa silaha za vita vyetu sio za mwili. Anasema zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome. Sasa kuna kitu anakisema mstari wa 5, anasema tukiangusha ngome ya mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Tukiangusha ngome ya mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra Ipate kumtii Kristo.
Anasema zina uwezo wa kuangusha ngome, silaha zetu. Lakini ngome anayozungumza, anazungumza tukiangusha ngome ya mawazo. Kwenye mawazo ya mtu ndipo ushindi unapozaliwa, na kwenye mawazo ya mtu ndipo kushindwa kunapozaliwa. Ukiona mtu ameshindwa jambo, hajashindwa kwa sababu ya mazingira. Ukiona mtu limemshinda jambo, elewa ni kwamba alianza kushindwa kuanzia kwenye ufahamu. Ufahamu ambao unawaza mambo manyonge katika namna ya mwilini unazalisha mambo yaliyo manyonge, na ufahamu unaowaza kwa ukuu katika namna ya mwilini utazalisha mambo yaliyo makuu. Mtu akitaka kufanya biashara leo, kinachosababisha afanye biashara hiyo ni ufahamu. Nini kimekuleta kanisani? Ufahamu, akili ilikwambia hii ni saa ya kwenda ibadani. Na akili hiyo hiyo inayokuambia ni saa ya kwenda ibadani, akili hiyo hiyo inaweza ikakunongoneza ikakwambia jambo hili haliwezekani. Na ndio maana nasema mwanzo wa vita vya mwanadamu yoyote anayekimbilia kuishika hatima inaanzia kwenye ufahamu wake. Unawaza nini? Unafikiri nini? Baada ya miaka 5 unataka kuwa wapi? Baada ya miaka 10 unafikiria utakuwa mtu aina gani? Mwaka ujao mwishoni unawaza kwamba nitakuwa mtu aina gani? Ni ufahamu unakuambia. Manake matokeo ya maisha yanazaliwa na kitu kinachoitwa ufahamu. Ushindi wa mtu na kushindwa kwa mtu kupo kwenye eneo la ufahamu. Ndio anasema silaha za vita vyetu hazipo katika mwili. Maana yake kwa sentensi nyingine ni kusema hivi, huu mwili hauna uwezo wa kuamua. Kinachoamua ni mawazo yaliyoko ndani yako. Yaani kile kilichojaa ndani kinaamua na kesho yake itakuwa. Maana yake mwili unaufuata ufahamu wako umesema nini.
Amen.
Kilichokufanya umekuja ibadani saa hii ni kwa sababu ufahamu alimwambia mwili namna hii kwamba mwili unatakiwa kwenda ibadani. Manake kumbe akili iliyo ndani ya mtu, ufahamu ulio ndani ya mtu, huo ndio unaongoza maisha ya mtu ya mwilini.
Manake eneo la ufahamu likiharibika, eneo la ufahamu likifungwa, likiwekewa mipaka, kwenye eneo la ufahamu ikiwekwa mipaka, maana yake huyo mtu kuna vitu hata vipata hata kama ameomba.
Amen.
Labda niseme hivi, kwa asili mtu ni pumzi ya Bwana. Mwambie mwenzio, mtu ni pumzi ya Bwana.
Mtu ni pumzi ya Bwana.
Mwambie kwa asili, mtu ni pumzi ya Bwana.
Kwa asili
Ni pumzi ya Bwana.
Maana yake ndani ya mtu, kwa sababu ana pumzi ya Mungu, awe ameokoka au hajaokoka, kuna uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya mtu kupitia pumzi, sio kwa sababu ameokoka. Unanielewa eh?
Amen.
Na ndio maana mtu ambaye hajaokoka ana uwezo wa kubuni jambo na akafanikiwa jambo alilobuni. Fahamu ili akili kwamba nataka nitengeneze kitu fulani. Mfano, tunataka kurekebisha spika hapa kanisani, hatuna fundi, si ndio? Tunapeleka kwa watu ambao hawajaokoka, wanatengeneza, tunakuja tunatumia hapa. Kinachofanya awe na uwezo wa kufanya hilo ni kwa sababu ana asili ya Mungu ndani. Ile pumzi ya Mungu ipo. Yaani ile pumzi ya Mungu imeisha mwambia kwamba unaweza ukafanya jambo hili na hajaokoka.
Amen.
Na ndio watu wa Mungu.
Amen.
Tofautisha hayo mambo, sije ukajiuliza mbona hajaokoka na amefanikiwa. Ufahamu wake umemwambia kwamba hilo jambo linawezekana.
Amen.
Na ameamua kuchukua hatua. Mtu anayeona jambo haliwezekani, hata akichukua hatua, anachukua hatua za kushindwa, sio za kuweza.
Amen.
Hilo lazima ulielewe.
Amen.
Hatua za kushindwa zinatokana na nini? Kipo kwenye ufahamu. Huo ni mpaka wa kwanza kwenye maisha ya mtu kabla ya shetani. Na ili umshinde shetani, inahitaji ufahamu wako ujue kama nina uwezo wa kumshinda shetani. Maanake ufahamu wako ukijua kwamba shetani hana kitu kwangu. Ndio maana inasema mkuu wa ulimwengu hana kitu kwangu. Ni ufahamu ndio unasema mkuu wa ulimwengu hana kitu. Ni ufahamu kwamba hana kitu. Maanake alitambua kwamba shetani yupo, wachawi wapo, nguvu za giza zipo, lakini ufahamu umeisha sema hawana kitu kwako. Maanake hivyo hata utakapoenda kwa taarifa ambazo ni mbaya tu, kwamba uwezo ukafanikiwa, wewe uwezo ukawa mtumishi, wewe uwezo ukaja kuimba, taarifa anazozitoa ni taarifa za namna hiyo ndizo ambazo zinatoa. Kwa nini? Hiyo maana yake ndani ya ufahamu tayari wewe umeishashindwa. Amen.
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 Mashindano ya kwanza sio ya wewe na shetani. Mashindano ya kwanza ni ya mwili wako wewe na roho yako wewe, sio shetani. Mnanielewa? Yaani wewe ukisha mtu wa ndani akisha kuwa na nguvu ya kumwendesha mtu wa nje vizuri, shetani hawezi akapata nafasi. Shetani anapata nafasi kwa sababu ndani ya mtu wako wa ndani, kwa maana ndani yule mtu aliye ndani yako tayari anakunongoneza vitu ambavyo haviwezi kuruhusu hatima yako kwenda mbele wala baraka yako itokee.